Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Juma Lokole kuwa amemwambia bosi wake Diamond Platnumz kwamba piga kazi bosi, kuna wasanii hawajawahi kupata show za nje ya nchi toka wametoka WCB, na hii ni baada ya Diamond kuposti show zake kama tano hivi.
Mm.
Ilikuwa hii ni Machi 6 atakuwa Addis Ababa, Aprili 3 atakuwa Burkina Faso, Aprili 4 Burkina Faso, lakini Aprili 9 atakuwa Ivory Coast, au sio?
Yep.
Sasa baada ya kuandika hivyo kwamba kuna wasanii bwana Juma Lokole, baada ya kusema kuna wasanii ambao toka wametoka WCB Wasafi hawajawahi kupata show za nje.
Toka ametoka usafini. Mm. Mm.
Bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba hata umo WCB wapo ambao hawajawahi kupata show za nje ya nchi.
WCB ambao waliopo hapo.
Hata hapo hapo WCB. Sema kuna wengine ambao waga wanapataga lakini hawajitangazi sana. Unaweza ukasema labda hawapatagi lakini wanapata.
Okay, kwamba lakini wanapata ila kwa sababu kange Rayvanny anapiga show sana nje, Mbosso ana
Ukiangalia kama Rayvanny wanapataga. Mbosso alisema kwamba alipiga show mpaka akanunua gari akajenga nyumba.
yeah. Lava Lava.
Nchi za nje. Alafu anasema nchi za nje wanalipa sana vizuri.
Yeah, wanalipa vizuri alafu unakuta kule unakuta hata kama watu hawajai wengi lakini umelipwa hela nzuri. Unajua
Lava Lava kuna kipindi aliendaga Oman kule akapiga show mpaka akaja watu akasema amemletea zawadi Mama Dangote kutoka sijui kwa mwanamke wa Diamond.
Oman. Zile stories kwamba Monde ana mke Mwarabu huko Oman.
Oman.
Watu wana maneno.
Alafu Oman unaonekana watu wanapapenda sana.
Ya, wengi sana huko.
Watanzania wengi kule.
Yaani kule ukienda ni kama vile ni kama nyumbani, Waswahili wengi sana nini, alafu wako fresh kule.
Bongo.
Kwa hiyo Oman ni kama nyumbani. Kwa hiyo unaweza kaenda tu hata wewe ukaishi.
Nani?
Hata wewe ndugu yangu.
Mimi.
Eh.
Oman.
Unaenda tu fresh hapo hapo karibu tu hapo Arabuni, dakika zero tu na kwea people unatembea.
Kombe. Ndio mabinti wengi wanaenda kule kupiga kazi za ndani.
Ya madada wengi wa kibongo wengi sana wako Oman, wengi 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 wanafanya kazi kule.
Ashe bwana, mchongo huo.
Kwa hiyo unakuta wale ndo wanajua muziki wa kibongo, wanawasikilizisha kule nini, sema hii si mbona nyimbo ni nzuri, kwa sababu uwepo wa Tanzania wengi kule, unakuta wanasikiliza nyimbo za huku nyumbani.
Okay. Unakuta hata mdada labda anafanya kazi sehemu fulani, yeye mara nyingi anasikiza kina Mbosso kina nani, hadi mabosi wanakuja, nani huyo unamsikizaga?
Yeah, unakuta shaka na nani hiyo?
Huyo anaitwa, huyo from Tanzania anaitwa Mbosso.
Tanzania. Sokani.
Yeah.
Unajua kule kuna Waarabu pia ambao wanaongea Kiswahili kule.
Yeah.
Kwa hiyo maana nani huyu? Huyu nani huyu msanii gani?
Hivyo Waarabu si ndio walituletea Kiswahili?
Yeah, wao ndo chimbuko la Kiswahili ni kutoka kwa Uarabuni.
Kwa hiyo maana yake wale ndio wanatakiwa wawe wanajua vizuri.
Kwa wale Kiswahili wanakijua cha ndani yani kile chenyewe, sio sisi.
Unaweza usimuelewe.
Yani mtu akakutajia kitu fulani sema mwa sielewi yani.
Huyo mwingine akasema kwamba ila wewe naye sijui una akili gani kwa huyo bosi wako. Your comment sijaipenda kabisa. Anasema kwamba hakuna jipya hapo Juma Lokole, kwa sababu kwamba hao waliopo WCB wameenda kwa show kwenye nchi gani? Kwa sababu kwamba walioko WCB walifanya show wapi? Tandale au? Kwa wengi wanaamini kwamba WCB pale wasanii hawapigagi show kwa sababu hata watangaze tu.
Hata waonyeshi kwamba lakini yani pia wao yani kwa mtu ambaye anapiga show nyingi kiukweli hapo WCB ni Mondi peke yake.
Au unakuta wanapata chache pia. Remote.
Utaona alikuwa Sudani, alikuwa wapi, yani ana show nyingi sana Diamond kuliko msanii yote pale WCB. Sawa na wenyewe wanapata show lakini sio kama bosi wao, kama bosi wao anavyopata. Kwa hiyo Diamond ana jina kubwa sana na show nyingi zina yeye ndo anakuwa na be booked kwamba say njoo kuna show sehemu fulani. Kwa hiyo nahisi isingekuwa na haya majanga ya corona haya, basi jamaa angekuwa na show nyingi sana.
Sasa kwamba Juma Lokole acha kutufokea. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Simba yupo konde au kuku wewe. Ana maana gani? Kwamba kwa hiyo Simba yupo konde. Huyu mwingine anasema kwamba anasema kesi ilikuwaje na imefikia wapi?
Kesi ya nini tena?
Kesi Rayvanny.
Wanataka kesi? Watu wa moto.
Kwa sababu kwamba Juma Lokole sawa, lakini kwani ndo imefanya kwamba kwani ndo imemfanya Rayvanny nini kwamba amto denti na kuposti picha za video Insta. Okay, huyu hapa anasema kwamba eti sawa Juma Lokole, lakini kwani ndo imemfanya Rayvanny mpaka akaposti picha na video za yule binti kwenye Insta? Sidhani. So sio lazima huyo Rayvanny aadhibiwe. Upo hapo nyonyo. Sijui maana gani, amechanganya changanya mambo hapa, mara ameleta Rayvanny ndo kwamba show za Diamond ndo zimemfanya Rayvanny akaposti video kwenye Insta.
Show za Diamond zinamfanya aka na za mtoto.
Kwa maana yake unachukua hata sijaelewa mwishoni.
Kwa kwamba kwani WCB yupo Simba peke yake? Shwaini.
Mbona wapo wengi?
Mbona wapo wengi?
Watu waone wanapiga mashow. Hivi mambo ya show si manager ndo anahusika? Kwa mfano Sallam SK hivi na wote na inatakiwa watafutie mchongo za nje.
Kila mmoja na manager wake.
Okay. Kwa maana yake ni ushapu wa manager. Okay.
Sometime hiyo pia.
Yeah.
Lakini pia sema sijui wale aga ni wakuu wa wote tu.
Nahisi pia Sallam SK ana play.
Yaani wakina Salamu SK, wakina Babu Tale, wakina Mkubwa Fella wale.
Yeah.
Aga ni kwa wote.
Kwa wote.
Lakini pia kila mmoja tena ana manager wake.
Ana manager wake.
Kama Ricardo Momo sijui ni manager, sijui Lavalava anaita.
Lavalava, yeah.
Mbosso naye ana manager wake, Rayvanny, unaona?
Kwa maana yake kama ikitokea mchongo wakamcheki manager kwamba sisi tunamtaka msanii aje apige show huku Kampala, wanasema Sallam SK kuna mchongo wa Kampala kule, wewe ndio mtaalamu. Tufanye ma connection.
Sasa kwamba Juma Lokole, lakini hawa ambao hawajawahi kupata show za nje na wametoka WCB hawajawahi kukuomba hata mia yako. Msalimie anti yako Levo.
Kwamba sawa hawapigi show za nje. Je, Juma Lokole ushawahi kuja kukupigia hata goti tunataka chochote?
Sasa kwamba Juma Lokole hata waliokuwepo nao hawapati vile vile. Kwamba hata waliokuwepo hapo
Hamna anayepata show.
Sasa kwamba jamani, Juma Lokole rudisheni vifaa vya watu na show zenu za bure hizo.
Wote, ila Harmonize ya simu ndio ina trend sana.
Kwamba ile Wasafi FM inatumia vifaa vyake.
Na nilio Zoom.
Na Zoom Extra pia wanatumia vifaa vyake, lakini hata kwenda kuomba.
Harmonize hajawahi kuwaomba.
Fresh.
Ameshawakaushia tu fresh kilo safi, maisha mengine endelee.
Lakini kama ni hivyo kweli basi yule jamaa ana moyo mzuri.
Yeah, sure. Alafu kiangalia jinsi kwamba yeye ndo alimtafuta Kenny anavyodai, yeye ndo alimtafuta akamleta akamwambia, kwa maana yake unajikuta Alikuwa hana hilo wazo na akamwachia.
Diamond hilo wazo alikuwa hana.
Kwa kumbe na yeye mshikaji kuna vitu ambavyo akisema afunguke kiundani zaidi anasema kumbe mshikaji tena yuko hivi.
Unaweza kukuta hata Wasafi Record Label labda ni yake.
Na anakuambia sijawahi kutoa sababu ni kwa nini mimi nilitoka pale Wasafi. Kwa siku nikitoa kumbe Harmonize naye ana store ya vitu, kumbe akisema aanze kufunguka tutaficha sura.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba na waliopo wamepata zipi jamani? Kwa sababu kwamba Juma Lokole, afu mbona kama unanisema mimi jamani? Kwa sababu kwamba kuna wa WCB hawajawahi pia kupata show hizo. Kwa sababu kwamba kwa show gani? Labda hizo za birthday
Da, za Kenya.
Unajua Unajua Mondi kwenda Kenya bwana na kuonekana amepiga ile show ya birthday inakuwa shida kweli kweli.
Na ni Mondi. Show ya, Kweli.
Kwa sababu kwamba mshikaji anawaumiza vichwa kweli, yani wasanii wote wa WCB pamoja na machawa. Kwa sababu kwamba mtoto wa kiume anza kwamba naona unahangaika kweli na mtu ambaye hahangaiki na wewe. Yaani ni aibu kweli kweli mwanaume mzima kuishi kike. Utolewa usipoangalia Juma Lokole. Kwa sababu kwamba Konda anawatoa jasho kweli kweli, mna haha. Yani mtatangaza show hadi za USA kule. Kwamba hakuendeki ili tu mzime Konde Boy, ila wapi?
Kwamba anawachanganya.
Kwamba tu atatangaza mpaka show za USA wakati hakuendeki ili tu wamzime nani. Kwa sababu kwamba waliopo hapo wamepata wapi hizo show zaidi ya huyo, kwamba zaidi ya huyo tu.
Konde Boy.
Acha umama nyau wewe. Kwa sababu kwamba heri yeye hajaegemea kwa mabega ya wanaume wenzie, amejisimamia kwa miguu yake peke yake.
Da.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.